Mnakaa kwa sababu huyu angeweza kuchukua mtu mwingine, inawezekana sasa hivi angekuwa anatembelea V8. Lakini aliamini kwenye ndoto zako, alafu mnamtelekeza leo mbele ya watu. Yote maisha haina shida. Na kuomba sasa hivi wewe mnatoka hapa, mnaweka kikao, mnaandikishana, huyu hujui anakaa wapi, mwenyekiti wake wa mtaa na kila kitu. Alafu dada yangu, mimi nakupa mtaji wa 500,000.
Nashukuru baba, Mungu akubariki. Asante.
Ufanye biashara kuongeza kumlea huyu mtoto.
Asante baba.
Mimi na mtoto wa kike, na kila siku namuomba Mungu amlinde mtoto wangu wa kike asikutane na wanaume kama hawa. Kwa hiyo bado akiwa mdogo natoa sadaka kwa mwanangu kwamba Mungu nilindie mtoto wangu umwepushe na watu wa namna. Sasa kaa nao hapo, mnaandikishana, wewe jukumu la kulea mtoto ni la kwako. Huo mtaji niliyompa ni huyo, na usimrudie kwa sababu ana hela. Haya, kamishina ameniongeza hapa 100,000.
Baba.
Hesabu hapo 500,000. Maana yake unapata 600,000, si ndio dadangu?
Asante.
Umtunze mtoto, usimtupe, usimnenee maneno mabaya. Maumivu ulionayo kati ya tulia basi kwanza. Maumivu ulionayo ya maneno mabaya kukatisha tamaa uliyopata kwa baba, usimhamishie nani?
Niliona ndio. Ndio. Watoto
Mtoto akikua mwambie baba yako yupo. Baba yako ni mpambanaji. Usimpe mabaya ya baba yake. Mtoto hataki kukua na uchungu wa baba.
yake.
Umeelewa vizuri dadangu?
Ndio mheshimiwa.
Haya. Haya, kuna 300,000 zimepatikana hapa. Maana yake umepata 800,000.
Asanteni baba mama.
500,000 sadaka yangu kwa mtoto wangu alindwe asije akakutana na wanaume wa aina hii.
Iye.
Na baraka zingine chukua mama.
Baba, Mungu akubariki jamani.
Haya, Mungu wangu akubariki. Sasa kaa nao hapo, mkubaliane, anaandika, mnafuatilia mpaka alipo. Mzee, kiwango utakachopewa kwa kila mwezi unapaswa kukilipa. Ni mtoto wako na ni sheria. Asanteni.